Naam, karibu kwa taarifa kamili. Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu kwa tukio moja kwenye kongamano la walimu linaloendelea katika kaunti ya Mombasa, ambako tume ya huduma za walimu nchini yani TSC ilijipata mashakani mapema hii leo baada ya walimu hao wakuu wa shule za msingi walipoishinikiza kuelezea ni kwa nini imewasilisha kesi mahakamani kupinga uamuzi wa kuongeza mishahara yao. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Mombasa, Francis Otomwa, alishuhudia patashika ambayo iliyozuka na huyu hapa na taarifa hiyo.
So as we organize ourselves, we know that a lot is expected of us all by Wanjiku out there so that we serve them well.
We want to know about our salaries. Madam, we are in court.
Muda tu baada ya kutia kikomo hotuba yake ya takriban dakika 20 na ushei, iliwajia walimu hao wakuu kuwa mwenyekiti wa tume ya huduma za walimu TSC Daktari Lydia Nzomo alikuwa amelikwepa swala zito la nyongeza ya mishahara yao, na basi filimbi ikapulizwa na kongamano hili likageuka kuwa ukumbi wa sarakasi. Ikawa hakuna la kusikia mwadhini wala la mteka maji msikitini.
Don't come. By the way, the teachers are stealing court. The teachers are stealing court.
Na ilimbidi mwenyekiti wa chama cha KEPSHA Joseph Karuga kuingilia kati kujaribu kutuliza hali ili mkutano uendelee. Ilitarajiwa pakubwa kuwa waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi angehutubia mkutano huu, lakini badala yake aliyefika ni waziri wa habari na mawasiliano Daktari Fred Matiang'i ambaye alikumbana na joto hili moja kwa moja. Mswada wa leo wa dijitali katika masomo ya msingi ulionekana kukumbwa na kiza hiki cha manunguniko, lakini Matiang'i akasalia na changamoto ya kukwepa swala hilo na badala yake kuzungumzia kilichomleta mahali hapa.
And our support for our children on what they access on the internet begins with our own awareness. It begins with the knowledge that we have as educators, as parents, as guardians, as people who interact with children.
Kimbunga hiki huenda kilikuwa kitambo kimetayarishwa na wakuu wa vyama vya walimu. Ni hapo jana tu katibu mkuu wa chama cha KNUT Wilson Sossion alipowahutubia walimu hawa, labda kuwapa taswira ya jinsi mustakabali wao ulikuwa umetiwa doa.
Treasury should be complaining about lack of money, but not TSC. And I'm telling the chair TSC, you are ruining TSC. This is not the TSC we wanted. If you are fighting TSC from within, you are fighting teachers, and we will not allow you to do that.
Tume ya TSC imewasilisha kesi ya kupinga nyongeza ya mishahara ya walimu iliyoidhinishwa na mahakama ya mizozo ya kazi. Rufaa hiyo itasikizwa tarehe 13 Agosti. Manunguniko ya hii leo hapa Sheikh Zayed ni dhahiri kuwa walimu hawajafurahishwa na jinsi mwajiri TSC alivyochukua mkondo kuhusiana na mishahara yao. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.